Kila mtu nayemwambia kuna kiumbe hanielewi, nifanyeje mimi jamani?
Unajua kijana, nikwambie. Mimi nimetoka Dar es Salaam kwa lengo na madhumuni la kuja kuangalia mpenzi wangu Aneti. Lakini kwa jinsi nilivyomkuta na maelekezo aliyoniambia juzi, nashindwa kumuelewa kabisa. Yaani nashindwa kuelewa kwamba Aneti amebadilika kisa nini. Au ndo zile taarifa nilizozisikia kwamba kwao kuna kijana ameokotwa, yuko pale wanamtunza. Maana yeye amenipanga mimi na yeye mahusiano yetu tujakae miaka 2. Sasa mimi nashindwa kuelewa miaka 2 kivipi wakati mimi nimetoka Dar es Salaam kwa lengo la madhumuni nije nimwangalie yeye. Sasa sijui unanisaidiaje kwa sababu mimi humu ndo nimefika juzi tu, lakini nilichokutana nacho ndo hicho rafiki yangu.
Hivi wewe uje. Wewe unaeleza habari ya mapenzi. Lakini naomba nikwambie kitu. Hapa kijijini hapa, mimi unavyoniona hapa, wewe unazungumzia habari ya Aneti? Unazungumza mahusiano hayo.
Ni kweli nazungumzia mahusiano kwa sababu mimi Aneti ndo amenitoa Dar es Salaam. Maana hao wadogo zangu wenyewe wawili na uwezo wa kutoka nao huku nikarudisha Dar es Salaam kwa sababu kule Dar es Salaam tayari kidogo nimeshachukua lichumba pale chumba na seble, kwa na uwezo wa kwenda nao. Sasa mimi najaribu kuja kuangalia yani Aneti jinsi inavyoenda, yani jinsi ninavyoangalia, ni amebadilika sana. Sasa unavyoniambia kwamba mapenzi sijui wewe una vitu vimekuchanganya. Vitu gani huku kijijini vimekuchanganya?
Yaani unavyozungumza
Kati ni katika kusinzia tu kidogo nikajikuta nimeibukia huku. Sawa.
Mimi naomba unifanyie kazi hilo. Nimetoka kukuelewa, nimekupenda sana. Naomba tu kwenye mahusiano.
Haya, haina shida.
Mpaka mimi mwenyewe moyo unahama kabisa. Kwa sababu unapozungumzia habari naona ni vitu vidogo sana. Vitu vidogo. Mimi vitu ambavyo nimekutana navyo, uje utaamini. Alafu hayo mambo ya mapenzi. Kwa nini wewe unapigania mapenzi? Kwani mwanamke ni mmoja? Kama mmepata mtu wake, si uachane navyo vya nini bana?
Rafiki yangu hujui. Rafiki yangu hujui changamoto mimi nayopitia kwenye mapenzi. Yaani hujui ni jinsi gani mimi namfikiria Aneti. Yaani wewe unajua nikwambie kitu. Yaani kuna mtu unaona unaangalia kwamba yaani si nikwambieje? Mimi Aneti nampenda ujue.
Sasa sikia nikwambie. Hapa kijijini kuna kiumbe cha ajabu ambacho kimetokea.
Kiumbe tena?
Wewe shida yako si ni mapenzi? Nataka nikwambie. Juzi juzi ile wakati napita kule barabara ya nne kule, nimekutana na kiumbe cha ajabu utaamini.
Kiumbe? Mimi mbona nimeishi miaka mingi humu sijawahi kuona kukutana na kitu kama hicho hapa. Sasa iweje leo hii unaniambia kuna kiumbe? Au ndo
Alafu unajua hapa naona tulipokaa sio sehemu salama. Yaani nahisi mwili kama vile hauko sawa kabisa. We baki na hizo habari za mapenzi, alafu ndo utakuja kukiona hicho kiumbe, ndo utakuja kujionea mwenyewe.
Yaani mimi rafiki yangu mimi nakuita hapa angalau upate cha kunishauri mimi au yani watu wengine bwana. Mimi nashindwa kuelewa. Sasa eti kiumbe humu. Sasa humu kuna kiumbe gani? Humu mimi nimekaa miaka karibia zaidi ya 20, zaidi ya 20. Humu unaniambia kuna kiumbe. Nimezaliwa hapa kijijini. Sasa leo hii unaniambia kiumbe. Mimi nakuelewaje sasa?
Kalia mapenzi. Wakati hapa kijijini kuna viumbe ambavyo vinasumbua.
Kimba jina hisi ndabireke ngaha ndigire mu bupfumu ndiragurize. Napo nikianza kazi ya uganga kienyeji, yaani kiha chote naachana nacho, nakuwa naongea lugha ya Kiswahili tu ili jipatie hela. Japo uganga nao siuamini sana, ila wateja nitawapata. Ukija kwa Kiha nitakunyuka, ukija kwa Kiswahili nitakunyuka, ukija kwa Kisukuma hahene, ukija kwa Kiganda enywagala buzima nywagala nyo. Ukija kwa Kirundi, kwa Kifaransa hapo penyewe tutaenda kidogo kidogo kwa Kifaransa. Kwa Kikongo laki sio pesa ni matumizi. Mimi naanza kazi ya uganga kienyeji, maana haya maisha hamna, si ndio kwemera je kiasi uno ndamahera ndagakene Hapana, haiwezekani. Wewe natafuta pesa kila siku naikosa, nakuwa mganga tu, naenda kuwa mganga kienyeji, nikakusanya kinachotakiwa namaliza, alafu kisha nikimaliza hivyo najenga nyumba zangu zile sasa. Huku naweka nyumba ya wagonjwa, huku nyumba ya kutibia, huku nyumba ya dawa. Nchanduba kaneza neza nyene, yani utuzunizo hasa n'umuntu avuye Arusha, avuye ake Marekani, Dar es Salaam, nibwo avuye Kongo, Bujumbura, akitoka Bujumbura pale, avuye muri Uganda, yani kuri Uganda pale, anakuja anapelewa kweli. Na waganga wengine watakuwa wanakuja kwangu kutafuta dawa. Hapa nimemaliza.